Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Kitabu chetu Al-Lum'a tumebakisha kidogo, ndio inshallah leo tutahitimisha inshallah. Nayo ni hii sharh iliyobakia hapa, sharh al-khilafu fil furu'. Na watu kutofautiana katika masala tanzu, tofautiana, na hii ni kitu tu ulama wameita kwamba kuna usul, kuna fara. Haikupokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu kama hicho, wala masahaba hawakujua kuna fara kuna nini. Sharia ilikuwa ni sharia tu, sharia ilikuwa ni sharia. Kwa sasa, kwa sababu kwa muda wa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wetu sisi ni muda mrefu sana, katikati hapo kupatikana uharibifu katika itikadi, katika dini. Kwa hiyo ikabidi kwamba kila mmoja aweza kuchukua sehemu yake kuhifadhi ile dini kulingamana na ile sehemu anayokaa na ile lugha inayotumiwa. Ikiwa watu walioingia pale kuharibu dini ni watu wa falsafa, apatikane mtu mwenye falsafa, hawarudi kwa falsafa. Sasa ikavurugika dini hiyo. Sasa akawa waanza kusema kwamba dini yagawanyika, kuna furu' kuna na usul hapa, lakini ametaja alkhilafu fil furu', watu kutofautiana katika masala ambayo kwamba hayahusiani na itikadi kabisa, ni masala ya afikiana na ahkam amalia, kama pengine swala, kama zaka, kama hija, kama vitu kama hivi. Sasa ile waita furuu wao haina maana kwamba haina dalili. Wengine wanaamini hivyo kwamba haina dalili, sija kupoteza mtu. Masala haya ni furu nini maana yake? Muulize furu nini, lazima muulize. Kuna wengine waita masala furu kwa kitu ambacho kwamba hakina asili kabisa, na hiyo sio, ni makosa. Kwa hivyo hapa Sheikh ametufahamisha kabisa furu nini. Asema alfuruu jam'u far'in, furu' tanzu nyingine, matagaa mengi, ni jamu ya far'un, tagaa moja. Wa huwa lugha, hiyo ni upande wa lugha. Wa huwa lughatan, upande wa lugha, ma buniya ala ghairi, ni kile kitu ambacho kwamba kimejengewa juu ya msingi ingine. Far'a si asli, si msingi, ni kilichojengewa juu ya msingi inaitwa far'a. Unaona, ma buniya ala ghairi ni ile hukumu iliyojengewa kwa msingi ya kitu kingine, kwa hivyo si asli. Wa istilahan, na katika mapatano ya ulama, ma la yataallaqu bil aqaid, ni mambo yasofungamana na aqida kabisa, kama sairi tahara, kama masala ya tahara wasalati na sala wa nahwa, na mfano wake. Hiyo ndio yaingia furu, yaingia katika furu. Kwa hivyo kama alivyotaarifisha ni ma yubna alayhi ala ma yubna ala ghairi, ni kitu kinachojengewa juu ya kinginecho, ni kingine kile ndicho asli, ndio asli. Wa ikhtilaf, na kutofautiana, fiha, katika masala furu', laysa bimadhmumin, Haikukashifiwa, haikubezwa, haikutiwa aibu, haikutiwa dosari. Haithu kana, kwa sababu ya kuwa sadiran, inatokamana hiyo khilaf an niyatin khalisatin, nia safi. Wale ulama walokhtalifiana hawakukhtalifiana kwa sababu ya chuki wala nini. Kila mmoja alikuwa na sampuli fulani atakuitumikia sharia. Kwa hivyo katika kufahamu kwake kafahamu hivyo kwa nia safi, wa ijtihadin, na kwa kufanya bidii, kufanya bidii kabisa takufahamu hii hadithi, Mtume amelenga nini na ataka nini hapa. La an hawa, khilafu hiyo isitokee kutokamana na mapendeleo ya nafsi, kwamba mimi nafsi yangu yapenda hivi hivi sitaki, isiwe hivyo, na isiwe wataasub kwa ajili ya upendeleo. Taasub ni upendeleo, kada vizuri sana, si kwa kuwa wewe unakhalifiana watu kwa hawa ya nafsi yako, yani mapenzi ya nafsi yako, basi mimi napenda hivi, nataka hivi, unaona, au kwa sababu ya mapendeleo, na yote ni hatari, yote ni hatari. Ama hawa nafsi, kuna watu wanaoabudu nafsi zao, wanaifanya kwamba ni Mungu, wakapotoka kwa sababu ya nafsi zao. Afaraita man ittakhadha ilahahu hawa, hawa ndio wenyewe hao, matamani yake ndio Mungu wake, vile itakavyomwelekeza ndio anaelekea basi. Hataki kusikia aya za watu wala mawaidha wala misingi ya ulama wa Kiislamu, la, vile atakavyo basi, na hilo haliwezekani. Sasa iwe isiwe inatokamana na hii khilafu na ijtihad, inatokamana na hawa nafsi, mapenzi ya nafsi, kwa mimi nataka iwe hivi, au taasub, au kwa kupendelea kitu kingine, pengine kwamba ile nafsi inapinga kitu fulani katika madhhab, au inakupinga wewe sehemu fulani, hapana, si hadithi sahihi, isiwe hivi. Liannahu hakika waqa'a, imepatikana hiyo khilafu fi ahadi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika zama za mtume. Ahdi maana zaman, zaman an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Hiyo khilafu imepatikana katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume yuko hai katika furua, walam yunkiru, na mtume hakuikemea ile khilafu, wala hakukana hiyo khilafu. Mtume sallallahu hakukana khilafu hiyo ilipatikana kati ya masahaba radhiallahu anhu. Haithu qala, wakati aliposema fi ghazwati Bani Quraidha, katika vita wa Bani Quraidha, Mtume alisema la yusalliyanna ahadul asra, na asisali mtu yoyote sala ya alasiri illa fi Bani Quraidha, illa akiwa ashawafikia Banu Quraidha huko aliko salim tu. Sasa masahaba hapa wakawa na ufahamu mbili tofauti. Mmoja asema Mtume hakusema alasiri tukasali Banu Quraidha, asema tusichelewe tufanye haraka, lakini alasiri tusalini, wakati umefika. Wengine sema la, maadamu ametaja Banu Quraidha kwenda kusaliwa huko. Sasa hii ufahamu huu walioikhtalifiana walipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa kumpatikana hivi. Mtume akaambia wewe uko sawa na wewe uko sawa, ufahamu wako ni sawa na ufahamu wako na pia ni sawa, kwa sababu hakuna aliipinga pale kwamba sala ni faradhi, wala hakuna aliipinga kwamba Banu Quraidha wasiendewe.
Wala ona wala wasema kwamba mtume katusamehe sala alasiri. Tuliambiwa tukasali kule. Wengine sema la, tumeharikishwa tu, lakini wakati ikifika tusali. Sifahamu? Hakuna sema sala ya alasiri si faradhi kwa sababu tunaenda kwa Banu Qurayza au ni sunna. Isipokuwa wala hakusema kwamba mtu kama hatukufika kwa Banu Qurayza sala haitupasi. Ni ufahamu. Sasa wale hawa akasema kwa mtume anatuhimiza twende haraka sana tufike kule, si maana yake kuwa tukaswali kule alasiri. Na wakisema la, madamu mtume asema ila Banu Qurayza, basi Banu Qurayza tufikie. Ni ufahamu. Fahadarat salatu, sala ikafika wakati wake, kabla usulihim, kabla ya kufika kwao kwa Banu Qurayza. Faakhara ba'dhum as-salat, wakachelewesha baadhi yao sala, wakachelewesha hata wasalu Bani Qurayza, mpaka wakafika kwa Banu Qurayza. Wasalla ba'dhum, na wengine wakasali hina khafu, wakati walipoogopa khuruja alwaqti, kutoka wakati, maana ni alasiri tena tuelekea katika magharibi, kaogopea kutoka wakati wakaswali. Walam yunkir nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume hakukataa na kukanusha ala wahidi minhunna, mmoja katika mapote mawili. Rawahu al-Bukhari, hadithi pokewa na Bukhari, ni hadithi sahih. Kwa hivyo hapa hupatikana ikhtilafu ya fahama, ufahamu. Kuna ikhtilafu sampuli mbili, kuna ikhtilafu alfuhum, kuna na ikhtilafu alqulub. Tabi, katika masala ya watu wakikhtalifiana, huwa ikhtilafu hiyo hufikisha mtu katika njia moja hii. Ikhtilafu alfuhum, watu watafautiana kwa sababu ya ufahamu. Hivi kama walivyohtalifiana masahaba kwamba mtume atuambia tuharakishe, hatukwambia tusali Banu Quraidha. Wala sema la, mtume kataja Banu Quraidha, hatusali mpaka tufike kule. Na ufahamu huu ni ufahamu, na ikasha kwa utaratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika haki na kwisha, hakuna watu waliozozana wala waliopigana wala waliotusiana. Shafahamu. Ama ikhtilafu alqulub, ikhtilafu alqulub ndio hatari ya kwamba sasa hawa waliosalia alasiri kabla ya Banu Quraidha wale wawachukie sasa kwa kuwa wameswali. Kuna jambo la kuchukizana hapa? Hakuna. Kwani wamchukia mtu kwa sababu afanya ibada? Ha? Sasa hii ndio kitu kinachoharibu mujtama. Ama ikhtilafu ya ufahamu ipo, watu wote waweza kuwa sawa sawa. Sisi sote akili yetu si sawa, ufahamu wetu si sawa. Kwa hivyo kule kutofahamiana katika nini hiyo ni sawa, lakini haikuwafikisha masahaba mpaka wakawachukizana. Sasa huyu ana chuki na huyu, huyu anamchukua huyu, namna hii la. Lakini sasa ni hivyo. Sasa leo wewe hata hizo furu watu wanakupeleka mbali, wewe ukonekana tu wafunga sala hapo, basi wale jamaa wale wale haina haja, wale wale, si ushaona hawaswali bwana mpaka waelekee kwenye ukuta bwana, ana kama iwapinga nini sutra, ona namna gani? Sasa haya masala haya ifike hadi ya kwamba mtu anamchukia mwenzake, hataki kumwona. Naam, una kosa lako, kosa unalo, Lakini je, uzito wake ni ipi? Lazima ujue, sio kwamba mtu yote ambaye basi na mimi kesho ukiniona nimenyoa utafanya nini? Da, shekhe kanyoa asalal kiyama hicho. Sasa utanichukulia vipi wewe? Utanipa udhuru, utanihukumu? Ha? Bwana mwenyamasi, utanipa udhuru gani? Ni ipi? Wajua, idha urifa sabab batala alajab. Alzalik. Sasa jua uweza kashangaa mtu, ustadh bwana anyoa ndevu bwana, lakini akishajua sababu kwa nini, pale mambo yote yatamalizika. Idha urifa sabab batala alajab. Sasa ukiona tu mtu pengine pale pale wewe usemaki usihamaki bwana, no vipi tena? Taratibu shekh, pole pole utafikiria wewe mwenyewe utaridhia. Basi je, akiwa ustadhi kashikwa kinguvu kanyolewa, utafanya nini? Kosa ni lake. Illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman. Shafa vizuri. Kwa sasa taka kitu lazima ayakuna hunaka taanni, pole, taratibu. Ataanni khair. Kila kitu kiona fuatilia pole, taratibu, utafikiria. Ona sasa watu wa sasa hao watawakhtalifiana, lakini hata hawaelewi wanakhtalifiana katika kitu gani. Mtu anakuambia furu bwana, mambo madogo madogo hayo, sala mambo madogo furu' sala, zaka ni mambo madogo, hija ni mambo madogo, furu' hizo, kwa sababu taarifa ya kwamba ma la yataallaqu bil aqaid. Alhamdulillah, alaykum assalam. Furu' ni ma la yataallaqu bil aqaid, ni dalili ambazo na hukumu isiyofungamana na imani, ni fardh khalas. Sasa mtu anakuchukia kwa sababu kanzu yako ni fupi, sijui wanadamu ana lengo gani? Hauna ndevu na bana zingine zinkakaa vipi? Mwalimu wetu Allah yarhamu Sheikh Nuruddin Alawi alikuwa na ndevu zake ndio kama zangu, lakini moja ndefu imekufika mpaka huku, moja fupi, ambayo sasa siweke saa kama yako yako hiyo, au anibebea bali kafa hivyo usha hivyo. Ha? Ndugu zetu Arabu wasema kitu chochote kinachokugilia kwa upande wa Mwenyezi Mungu sema hayabo. Ha? Ma qaddara rahmanu hayabo. Chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekadiria ipige kamama tu basi, خلاص kubali tu. Kwa hivyo watu hawaelewi, wanakhtalifiana kwa kitu gani? Vita, balaa, kelele, lakini hawaelewi. Mimi na wewe tukhtalifiana katika kitu gani? Taibu, kule kukhtalifiana mimi na wewe katika furu yafika mpaka twazuliana urongo. Shafahamu vizuri? Urongo sha. Urongo. Wale jamaa bana kazi yao ni bana, wale jamaa la ya haula wala quwwata. Wa hadha kadhib. Nasallallahu salam. Kwa hivyo sivyo. Wal ikhtilafu fihi laysa ikhtilafu fiha fi hadhihi al-furu' laysa bimadhmumin haythu kana sadiran an niyyati al-khalisa wa ijtihad la an hawa wa ta'assub. Lima? Li'annahu waqa'a fi ahadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa lam yunkiruhu. Mtume hakukana kitu kama hicho fi ghazwa, حيث قال في غزوة بني قريظة لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة فحضرت الصلاة، صلاة ikafika wakati wake kabla usuli min kabla kufikiria wao. فأخر بعضهم الصلاة حتى وصلوا بني قريظة، wengine wakachelewesha sala mpaka wafika huko. Wasalla بعضهم حين خافوا خروج الوقت, na wengine wakasali wakati wa kuogopa sije wakati ukatoka. Walam yunkir nabi sallallahu ala wahidi minhum, rawahu Bukhari. Walianna alikhtilafa, na kwamba ikhtilafu fiha katika mambo haya mawjudun, yapatikana fi sahabati, kwa masahaba radhiallahu anhum, wa hum na wao khairul quruni, ndo karni bora.
Waliannahu, na kwamba la yurithu aladawata wala walbaghdha, hairithishi mtu uadui wala uchukivu, wala tufarriqu kalimata, wala haiwatafautishi watu, khilafa alikhtilafi fil usul, kutofauti tofauti, khilafa kinyume alikhtilafa, kutofautiana fil usul, katika mambo ya kimsingi, imaniyati zile. Hapo itakuja, hapo ndo itakuja kuchukiana na kukataa. Madamu khilafu yetu ni akida, kuna maneno. Ukiwa wewe jahili utasomeshwa, hutaki kwa kuwa mimi ni lazima niwe, basikana mimi niwe, uikuze sharia. Kwa hiyo ikhtilaf ambayo inajulikana inayoathiri ni ikhtilaf fil usul, ama ikhtilaf fil furu' la, lakini watu wanaifanya kwamba ndio nini ni kubwa sana. Wa qawlu almuallif almukhtalifuna fihi mahmudun, wale wenye kukhtalifiana katika hizi furu' basi ni watu wenye sifa njema, wenye kushukuriwa fi ikhtilafihim, katika kutofautiana kwao. Laysa thanaun ala ikhtilaf, si kusifu juu ya kutofautiana. Fa inna al-ittifaqa khairu minhu, watu kushikana ni bora kuliko kukhtalifiana. Lakini asema mahmuduna ni wenye kushukuriwa, wala si sifa juu ya watu wagawanyike wakhtalifiane, si maana yake. Fa inna al-ittifaqa khairun minhu, kuwafikiana watu ni bora kuliko kukhtalifiana. Wa innama almuradu bihi nafyu dhammi anhu, isipokuwa matakwa aliyotaka shekhe hapa ni kupinga kubeza jambo hili la khilaf katika alfuru. Shofani vizuri. Wa anna kulla wahidin mahmud, kila mmoja ni mwenye kushukuriwa ala ma qala ala ma qala, kila atakachosema, liana mujtahidun, yeye ni mujtahid fi katika jambo hilo. Muridun lilhaq, atafuta haki, yeye atafuta nini? Haki. Fahuwa mahmudun ala ijtihadi, yeye ni mtu mwenye kushukuriwa katika kufanya ijtihada. Wattibai ma dhahara lahu min alhaq, na kwa kufuata kilichomdhihirikia katika haki. Wa in kana naam qad la yusibu alhaq, hata kama hatoipatia ile haki vile ilivyo kabisa, lakini ni mtu ambaye kwamba amedhihirikiwa na nini? Haki, na yuatafuta haki, hata kama hatoisibu ile haki namna inavyotakana. Wa qawlihi inna al-ikhtilafa fi al-furu'i rahma, hakika kutofautiana watu katika masail al-furu' ni rahma, ni rahma ya Allah. Wa inna ikhtilafahum rahma, rahmatun wasi'a, na hakika kutofautiana katika furu' ni rahma kunjufu sana. Ay dakhala fi rahmatillahi wa afwihi, ataingia katika rahma ya Mwenyezi Mungu na msamaha wake Subhanahu wa Ta'ala. Haithu lam yukallifhum, kwa namna hakuwalazimisha akthara mimma yastati'una, ziada ya kile ambacho wanachokiweza. Hakuwa kallaf maana alzama ma la yutiq, alzama lam yulzimuhum ma la yutiqun, akthara ndio ndio ma la yutiqun. Walam yulzimuha, hakuwalazimisha biakthari mimma dhahara lahum, zaidi ya kile kilichowadhihirikia. Falaisa alaihim harajun fi hadha, na hilo hawana ubaya na madhambi. Tufahamu vizuri. Bal hum fihi, bal katika hiyo kutalifiana, dakhiluna tahta rahmatillah, wanaingia chini ya rahma ya Mwenyezi Mungu wa afwi, na msamaha wake. In asabu, wakipatia, falahum ajrani, wana thawabu mbili. Wa in akhtau, wakikosea, falahum ajrun wahid, ana thawabu moja, kwa sababu ni mujtahid na amepita katika zile shuruti za ijtihad, ni mwanachuoni, nia yake ni safi, afanya ijtihadi, akaona kwamba hivi anavyofahamu ndivyo sawa, Akasema, wala si maana kwamba kila anachokiona kwamba sawa ni sawa, sivyo hivyo. Tayib, al-ijma' wa hukmuhu. Ijma' ni nini? Hukumu yake ni nini? Al-ijma'u lughatan al-azm wal-ittifaq, ni kuazimia na kuafikiana, kuazimia kufanya jambo na kuafikiana katika jambo ambalo la kidini. Waistilahan, na katika mapatano ya wanazuoni, ittifaqul ulama ni kuafikiana ulama almujtahidina, waliofika mlango wa ijtihada, si mimi na wewe. Kuna wengine mijijalo kwamba kwa ijtihadi yangu nimefika hapa. Wewe wajitahidi, wewe wajitahidi, wewe mzima na kina. Kuna wengine hubweka tu, mimi kwa ijtihadi. Wewe nani wewe hata ujitahidi? Subhanallah. Hao tunazungumza ni hawa ulama rahimahumullah. Ittifaqu ulama ni kuafikiana ulama almujtahidina, walofika mlango wa kujitahidi. Ya mtu aweza akafahamu kutokamana na nusus hukumu ya kisheria min ummati Muhammadin, kutokamana na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala hukmi shar'i, ndio hukumu ya kisheria, baada nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa hujjatun liqawlihi ta'ala, na ijma' ni hujja kwa neno lake Mwenyezi Mungu, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkivutana na kukhtalifiana katika kitu katika dini, basi liregesheni kwa Mwenyezi Mungu Qur'ani na kwa Mtume sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa namna gani? Murudi hapo, mvutana kitu rudi katika Qur'ani na sunna, itawatatulia tatizo kama lile. Waqala Nabii sallallahu la tajtami'u ummati, hawakusanyiki umma wangu ala dhalala, juu ya upotofu. Wakusanyike upotofu juu ya upotofu, akaafiki kwamba ni sawa ni sawa ni sawa, haiwezekani, haiwezekani, ni kosa. Ashasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakusanyiki umma wangu juu ya upotofu. Na ama at-taqlid, taqlid ni kufuata kauli ya mtu bila dalil, itibau qawli ahadin bila dalil, ndio taqlid. Sema taqlidu, at-taqlidu lughatan wad'u qiladati fil unuq, ni kuweka kitu kwenye shingo likazunguka, mfano kama ni cheni au kitu chochote. Alqilada ni cheni aslan, fil unuq, ndani ya shingo, ni kwenda kuchukua kitu ukatia kwenye shingo. Wad'u alqiladati fil unuq ni kuweka cheni kwenye shingo. Istilaha na mapatano ulama, ittiba'u qawli alghairi bila hujja, ni kufata kauli ya mtu mwingine bila hujja, bila dalili, kwamba fulani amesema basi mimi naamini. Wa huwa jaizun, yafaa liman, kwa mtu la yasilu ila alilmi binafsihi, hafikiri ujuzi wa ilmu kwa nafsi yake, si mwanachuoni wala si msomi, hana ujuzi wa kielimu, akaifikiria jambo hili la taklidi kwa nafsi yake. Liqauli taala fasalu ahla dhikri, huyu aweza kuqallid, hiyo ni jaiz. Nani? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi mkiwa nyinyi wasomi. Nani? Mtu ami, mtu ami Hajui Qur'ani wala Sunna. Safahamu? Weza akamuuliza mwanachuoni, mwanachuoni akamwambia hii kuna kauli kadha na kadha. Sasa yeye akachukua kauli moja katika zile kauli akaifuata, muqallid sawa, lakini ambaye ni mtu ami aqallidi sawa sawa. Hata mwanachuoni baada ya wakati analazimika kuqallid, kwa sababu ikiwa mathala ameulizwa swala ghafla na yeye kazi na hawezi kufanya bahth, ni lazima atafute kwa kauli ya madhhab fulani au mwanachuoni fulani. Kwa ni dharura wakati kama ule, ni haraka sana. Ushafahamu vizuri? Masala fulani aweza kuqallid mwanachuoni, kwa sababu ndio tukaambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, liman la yasilu ila alilmi nafsi, mtu ambaye hawezi kufikia kujua elimu kwa nafsi yake ni lazima aulize sasa wale wajuzi. Wa madhhab wal madhahib al mashhura arba'a, madhhab zilizotangani nne. Almadhhabu alhanafi ya kwanza, madhhab ya Abu Hanifa wa imamuhu Abu Hanifa Nu'man bin Thabit imamu ahli al-Iraq, ولد سنة 80 توفي سنة كذا. Imam mashallah, Imam Hanifa ndio kwanza katika maimamu, lakini mashallah alikuwa ni aqlani, hakupokea hadithi nyingi. Amepokea hadithi 120, 30 ilikuwa sahihi, zote zile nyingine zilizobakia alikuwa ni maudhu na hadithi 30 tu. Kwa hivyo si muhadithi ya Abu Hanifa, si muhadithi, bal yeye alikuwa akitumia akili saa nyingine akizipinga na baadhi za hadithi kwa ufahamu wake, Allah yarhamu. Wa kwanza. Wa pili al-Maliki, Imam Malik Abu Abdullah Malik bin Anas, huyu ni imamu wa pili, imamu Dar al-Hijra, imamu wa mkazi wa pale alipoguria nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, aitwa Abu Abdullah Malik bin Anas, imam Dar al-Hijra, ulida sanata 93 wa tufiya 179. Kwa hivyo katika karne ya pili, kwa hivyo ni salaf Sheikh Malik. الشافعي وهو إمام أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي، ولد سنة كذا 150 ومات 204، vile vile ni salaf. Al-Hanbali wa imamuhu Abu madhhab al-Hanbali, wa imamuhu Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, ولد سنة كذا 164 وتوفي 241. Hawa ndio maimamu wanne ambao ni katika ahlus sunna wal jamaa. Hakuna imamu hata mmoja katika hawa si tunampinga, la, ni maimamu wetu wote hawa rahmatullahi alayhim rahmatan wasi'a. Tayib, sema alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tabi'in wa sallama taslima wa tamma ta'liqu ala hadha alkitab. Imetimia kusherehesha kitabu hiki An-Nafi' al-Mufid, kitabu chenye faida chenye manufaa, Sharh Lum'at al-I'tiqad ibn Qudama li Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymeen rahimahullah بمصر. سما في صباح يوم الجمعة الموافق 6 من شهر رجب 1410 بمصر، مدينة إسماعيلية، على يد الفقير إلى عفو ربه أشرف بن عبد المقصود بن عبد الرحيم، غفر الله ولوالديه ولجميع المسلمين آمين. ولمصر نكو. وهناك مذاهب أخرى، huko kuna madhhab zingine kama madhhab dhahiria, kama madhhab ya dhahiria ambayo leo tumetaja, wazaidia na zaidia, wasufiania. Imam Sufyan pia alikuwa na madhhab, lakini ikamalizika kwa sababu ya kuanguka Andalus, Spain, sababu ya kuanguka, sababu yeye na Ibn Hazmi na wengine walikuwa Walikuwa na madhhabi yao pale Andalus, lakini ilipokuwa imevunjika ile serikali khalas, ikawa hakuna wafuasi tena. Wa ghairuhum, na wengine siokuwa, wa kullun yu'khadhu min qawli, wote yatukuliwa maneno yao, ma kana sawaban, yaliyo sawa. Haya maneno ndio kuna insafa, kuna uadilifu na usafi hapa. Wa kullu yukhadhu min qawli, kila mmoja katika wao maneno huchukuliwa ma kana sawaban, yaliyokuwa sawa. Wa yutraku, huachwa, min qawli, neno lake, ma kana khata'an, ambalo ni kosa. Wala ismata illa fi kitabillah, wala hakuna kuhifadhiwa illa Qur'ani, wala sunnata rasuli wala sunnata rasuli sallallahu, wala hakuna sunna isipokuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio iliyohifadhiwa. Nasallallahu an yaj'alana min almutamassikina bikitabihi wa sunnati rasulihi dhahiran wa batinan, wa an yatawaffana ala dhalika, atufishe, wa an yatawallana fi dunya, atunusuru duniani, wal akhirah, na akhirah, wa an la yuziqa qulubana, asipondoe nyoyo zetu, baada idh hadana, baada ya kutuongoza, wa an yahaba lana, na atupe minhu kutokana rahmatan rahma, innahu huwal wahhab. Walhamdulillahi kathiran kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa kama yanbaghi likarami wajhi azza jalaluhu, walhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.